Naam, tuendelee sasa katika hadithi 3312. Wa an Aisha radhiallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, anaendelea, lau amartu ahadan an yasjuda li ahadin, lau nilimwamrisha mtu kumsujudia mtu, la amartu almar'ata, ningelimwamrisha mwanamke an tasjuda li zawjiha, asujudu kumsujudia mumewe. Walau anna rajulan, lau kama ingetokea mume amara mraatahu, alimwamrisha mke wake antankula, kubeba jiwe au chochote, min jabali ahmar, kutoka jabali jekundu, ila jabali aswad, kwenda mpaka katika jabali jeusi ule Madina, lakana nauluha ingekuwa wajibu wake antafala, afanye hivyo, hata kama ingepewa mzigo mkubwa kutoka jabali gani? Jabali Aswad. Jabali Aswad kule Madina ndio katika jangwa linaloitwa Wadi Aqiq. Wadi Aqiq hii kwa wale wanaokwenda waliojaliwa kwenda hija, kule kuliko masajidi saba au masjid Qiblateni kwa juu kidogo huku, ndio yote inaitwa Wadi Aqiq. Na hapo hapo ndio siku hizi imejengwa chuo kikuu cha Kiislamu kinachoitwa Jamia Islamia, ndio ile ndio Jabali Aswad, yani la mawe meusi meusi. Lakini Jabali Ahmar, hili jabali kwa upande wa wanaokwenda hija liko upande wa Jabali Uhud. Jabali Uhud uko kutokana na Madina, msikiti Madina uko hapa, Jabali Uhud uko kuliko huko kaskazini. Sasa ile Jabali Ahmar hilo liko hapa baina ya kaskazi na magharibi. Sasa ni umbali kutoka huku mpaka huku mpaka Wadi Aqiqi ni kipande kirefu sana. Leo kama ingeamrisha mwanamke hivyo na mumewe, beba mzigo huu jiwe peleka kule, ingekuwa haki yake kutimiza. Haya yote mambo kuonyesha kwamba haki za mke juu ya mume na haki ya mume juu ya mke zote ni zito. Unaona bwana. Anaendelea katika hadithi nambari 3313 ndio. Wa an Abdullah bin Abi Aufa, wa an Abdullah bin Abi Aufa, sijui nilipata kumzungumzia huyu Abdullah bin Abi Aufa. Huyu ni sahaba na baba yake ni sahaba na ni mpokezi wa hadithi nzuri, kapokea hadithi 95. Abdullah bin Abi Aufa kapokea hadithi 95, kafa katika mwaka 86. Madina, wengine wanasema Iraki. Huyo Abdullah bin Abi Aufa yeye ni sahaba na baba yake ni sahaba, ni mtu maarufu ingawa tukuzoea sana kumuona. Anasemaje? Anasema lama qadima Muadh. Hii ndio hadithi nilisema kule nyuma, tutaikuta hapa au
Hii hadithi ya 3312 ya juu yake hii ni sahihi au?
Ya 12
Ya juu yake.
hapa, ngoja tuangalie. Kasema Sheikh Albani dhaifu, dhaifu asema yes. Lakini sasa hata kama ni dhaifu, kule nyuma kuna maelezo yale yale, au sio bwana? Sasa kwa hiyo ikiwa sanadi dhaifu na maana yake sahihi, unasema sanadu dhaifu, naona bwana, sanadu dhaifu lakini lafdhuhu sahih, naona au maanahu sahih. Tayeb, katika hadithi nambari 3313 ndio tushasoma, ndio nisoma sasa. Hii huku nyuma nilisema tutakuja kuikuta hapa hadithi ya namba ngapi ilirudi kule nyuma, sio? Hii hadithi hii 3310 silisema lau kuntu amiran ahadan an yasjuda, tukasema hii hadithi hii itakuwa inatafanana na hadithi hii tutakayozungumzia hivi sasa. Sawa au tumekosea namba? Haya, tayeb. Wa an Abdullah bin Abi Aufa qala lama qadima Muadh min ash-Sham, alipokuja Muadh kutoka Sham. Nyinyi mnajua Muadh kwamba ilikuwa upande wake yeye alioshika wakati ule wa vita vilivyotokea baina ya Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu na Muawiya bin Abi Sufyan radhiallahu anhuma.
Muawiya alishika upande wa Sham, na Ali naye alikuwa upande wa huku Iraki na Hijazi pia kwake, lakini makao makuu ilikuwa kwa Iraki. Sasa alipotoka Muadh kule makao makuu yake huko, wakati huo kapewa yeye ni gavana kule katika upande, kabla hajatokea vita hivyo vya baina Ali na Muawiya. Wakati bwana Mtume sasa yuko hai, Muawiya alikuwa yuko Sham. Tayeb, asema lamma qadima Muadh min ash-Sham, alipokuja kutoka Sham Muadh bin Abi Sufyan, asema la haula, mimi sasa Muawiya unaona kan niliposikia kelele nimeshachanganya tena. Nimesikia acha rudi tena bwana, acha rudie tena. Kwanza turudi hapa hapa katika wa ana Abdullah bin Abi Aufa, ndio haya. Qal lamma qadima Muadh, alipokuja Muadh bin Jabal min ash-Sham, kutoka Sham. Achana habari Muawiya, tumechanganya sisi ndio binadamu. Akusudia Muadh bin Jabal kutoka wapi? Kutoka Sham. Tayeb. Sajada linnabii sallallahu alaihi wasallam, amejaribu kutaka kumsujudia bwana Mtume salama. Faqala, akasema bwana Mtume, ma hadha ya Muadh, mbona kuja kitu kipya kivipi Muadh? Hichi kitu hakifai, unafanya hivi, unataka kumsujudia Mtume. Haya, qala ataitu Sham, nimefika Sham, nimekuja Sham kule, fawafathum, nikawaona yasjuduna, nikaona watu kule ambao si Waislamu. Fawafaituhum, nikakutana nao watu wa kule, yasjuduna liasaqifatihim, nimewakuta wanasujudia maaskofu wao, maaskofu wao wamekuta wanasujudia. Yani manaswara walikuwa wao heshima yao mpaka wanakwenda kuwasujudia makhluq. Watwarikatihim wabatwarikatihim, hao vile vile katika viongozi wao katika watu manaswara walikuwa wakuu wale watu kwa utiifu wao wanakwenda kuwasujudia, sijui wafutiwe madhambi sijui. Taib, anasema fawadatu fi nafsi, nikapenda katika nafsi yangu, nikatika amani katika nafsi yangu, aliona jambo kubwa lile, ana afala dhalika, nifanye hilo laka, kukufanyia ya Rasulullah, ili nikutukuze kama wenzetu wanapomtukuza, wanapotukuza wakubwa zao. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la fala taf'alu, msifanye bwana. Faqala ma hadha ya Muadh? Qala ataitu shama fawafaituhum yasjuduna li asaqifatihim wa batariqatihim, nimewakuta kule manaswara wanasujudia maaskofu wao na mababa wao. Naona bwana, fawadadtu fi nafsi, nikapenda mimi katika nafsi yangu nifanye kazi hiyo nzuri, wema huo, ana faala dhalika laka, nikufanyie wewe, nikupa heshima hiyo ya Rasulullah, na mimi nikusujudie wewe. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fala taf'alu, msifanye hivyo, sisi hatuna amri ya kumsujudia mwanadamu. Fala taf'alu, msifanye. Fa inni, hasa inakuja ile hadithi ile na hapa naunganisha. Fa inni law kuntu amiran ahadan, law ingekuwa namwamrisha mtu an yasjuda li ghairi llahi, amsujudie kiumbe ambaye asujudie asiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi la amartu almar'ata, ningemwamrisha mwanamke an tasjuda li zawjiha. Anarudia tena, walladhi nafsu Muhammad biyadihi, na hapa kwa ambaye nafsi yake yeye Mtume Muhammad iko katika mkono wake, la tuaddi almar'atu haqqa zawjiha hatta tuaddia, la tuaddi almar'atu haqqa rabbiha hatta tuaddia haqqa zawjiha. Asema hatatimiza mwanamke haki za Mola wake mpaka atimize haki za mume wake. Kumbe ikiwa mke kamuasi mume, kamkhalifu mume, itakuwa amemkhalifu Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna hadithi nyingine nasema hata akiomba dua ikubaliwi mpaka aende arudiwe na mumewe. Lakini sije tukaona kwamba haki hizi kapewa mke peke yake, nyuma vile vile na mume ana haki zake nazo alizopewa alizobebeshwa za nani juu yake za mke. Kwa hiyo akasema walau saalaha nafsaha, lao ingetaka nafsi yake, yani ataka tendo la ndoa, wa hiya ala qatabin, alikuwa amekaa juu ya mnyama, Hata lile soge analopanda mtu juu ya mnyama, juu ya farasi, lakini inatajwa hivi akusudiwa farasi, haliwezi kuwa soge bila farasi, sio? Lau kama ingekuwa ni kinaa anil hiswan, asema jao ingekuwa yeye mwanamke yuko juu ya mnyama kapanda, basi hilo pia lam tamna'u, alimzuii kutii amri ya mumewe.